Maana ya bwana ni nini? Na maana ya mpango wa kando ni nini? Can you differentiate between bwana na mpango wa kando? Because naona hii kitu inachanganya wasichana wengi sana. Hii kitu inachanganya wasichana wengi. Kwanza Senior Dave, you have done a good job kwa sababu yao wanawake ni wajinga sana. Unajua anachukua advantage kwa sababu umefanya vizuri kuweka mwanamke director ya mwanamke. Hiyo naye umefanya jambo maana kabisa. Na that's why I always na make sure asikuje na yeye pia akujiwe. Mweke kwa makini, mweke makini sana and don't share any number. Na big kuwa makini na yeye sana. Akuwe na yeye rudi nyumbani mapema, manake kule akienda akisipokuwa na security hapo mambo itakuwa sio hivyo. Na muombea Mungu nyinyi na Mungu azidi kubariki nyinyi hapo. Nimeona amekazia huyo mshamba sana, amemkazia kabisa akapeana simu. So I want to ask a question here. Nini maana ya boyfriend and nini maana ya bwana? Ama nini maana ya boyfriend to be ama husband to be? Naona mnachanganya hizi vitu na zinakuchanganya nyinyi mbaya sana. Hujui hata mnasema nini. Huyu msichana huyu, huyu msichana huyu, huyu msichana huyu, huyu msichana huyu amekujia Dave hapo. Na Dave, be careful, anaweza leta wagaidi venye anasema. I don't trust anybody. I don't trust anybody. So anasikia amelalamika hapo, anataka Jeff bwana yake. Stupid, pumbavu. Bwana yako aje? Bwana yako na ungemuua ile siku ungekuwa unatafuta nani sahi? Ungemuua ile siku ungekuwa unatafuta nani? Mbali na hiyo unamtaka, unasema ati hawezi ishi Nairobi bila bwana. Na yule director ya kibanda, hotel ile ya kibanda, si uende kwake. So ulikuwa unapenda Jeff kwa sababu ya pesa yake, kwa sababu ulikuwa nakula na yule manager wa kibanda, si ndio? Eh? Umeuliza hapo mara mingi huwezi ishi Nairobi bila bwana. Na je, uko na yule mpango wa kando wako ambao mlikuwa napanga kuua yule bwana jamaa? Enda kwake Dave, ungemwambia hivyo. Dave, ungemwambia aenda kwa huyu bwana yako, akirudi hapo mwambie rudi kwa huyu bwana yako ulikuwa umepanga kuua naye bwana yako yule, rudi kwa yule mpango wako wa kando. Mwambie hivyo. Alafu ana threaten na nduru. Mimi cases ya wazee wake ni rahisi sana. Hata nikibaki na wewe kwa room moja tunajaribu kunipiga nduru, ndio nakupiga mbaya sana. Naweza kupiga mbaya sana. Unapigana nduru msichana. Mimi ukikuja kijinga kijinga kama huyu msichana ningekuwa na hiyo kesi yako wewe. Ile head na slap na hot slap na cake hot set right and center. Ungejua slap kweli kweli. Hatujaribu kupiga nduru. Dave, Mungu akubariki kwa kuleta huyo director mwanamke na she doesn't spare. Very nice director. Amwambia leta simu. Akatoa. Hata angeonekana kwa kamera. Sikuwa nataka huyo director aonekana kwa kamera lakini it's fine. Oh, amefanya kazi nzuri. Na huyo mama mwambie arudi kwa bwana yake. Ndio walikuwa wanapanga kuua bwana yake na yule boyfriend yake. Arudi kwa boyfriend yake akae huko. Full stop. Mbali na hiyo sina mambo mengi. Continue subscribing because I have so many things to say here. I don't have time. Niangalia tu dakika kidogo tunaingia kazi.